Habari gani mwana michezo popote pale ulipo, hii ni Data Sports. Mimi ni Yusuf Katalambula, lakini sipo peke yangu, nipo na Godlisten MURO. Kubwa zaidi ambalo naenda kulitazama ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hivi sasa, ni kuhusiana na beki kisiki wa klabu ya Simba Sports Club Henock Inonga Baka. Tumezoea kumuita Varane. Zipo tetesi inasemekana kwamba FAR Rabat pamoja na Al Ahly wote wanamhitaji beki huyu, lakini leo hii Ahmed Ali, meneja wa habari na mawasiliano Simba, alifanya interview kwenye moja ya kipindi akasema kwamba taarifa hiyo wao wenyewe wameisikia, lakini bado ofa yoyote haijafika. Godlisten MURO nipo naye hapa tumzungumze Henock Inonga.
Mm. Mhm.
Godlisten, swaiba wako huyu kutoka DR Congo, Henock Inonga Varane, tumezoea kumuita hivyo.
Naam. Naam, naam. Mm. Mhm. Naam.
Tetesi zinasema kwamba FAR Rabat pamoja na Al Ahly wanamuhitaji.
Mm.
Kwanza kabisa tuanzie hapo kwa sababu imekuwa ghafla kuhitajika Henock Inonga.
Mm.
Kipi ambacho kimemwongezea credit mpaka timu kama hizo kubwa, tetesi kama hizo zinaibuka?
Na una uhakika kwamba kwa mujibu wa Ahmed Ally kwamba wamesikia na wao, ila shughuli haijawekwa mezani bado.
Ya, wao wenyewe wamesikia. Haijawekwa mezani.
Yes.
Ya.
Ya, lakini kwa sababu ni tetesi, hakuna anayetufunga, hakuna atakayetupeleka mahakamani, kwa sababu performance ya mchezaji ndiyo inaweza ika-attract hata vichwa vya magazeti vikamhusisha popote tu kwa sababu ya performance yake.
Ya. Of course. Okay.
Kuhusishwa tu hata kwenye tetesi, hata kama si kweli kwamba barua zimefika, maombi yamefikishwa, lakini tayari tu ni watu wamerecognize, watu wameweza kutambua nini amekifanya katika career yake kwa sasa hivi.
Fika. Career. Yeah.
Nikisema kwa sasa hivi maana yake msimu huu yuko na Simba Sports, msimu huu anashiriki mashindano yote ya ndani na ya nje akiwa na klabu yake ya Simba Sports. Lakini katikati ya msimu huu kuna michuano mikubwa imeendelea na inaendelea ya AFCON, makala ya 34 ya AFCON, kwa maana ya toleo lile la 34.
Ndio.
Na toleo lile la 34 limekuja na uspesho wake kwa Inonga kwa sababu timu ya taifa ya DRC maarufu kama Leopard ni kikosi ambacho kinakuwa kina muunganiko wa wachezaji wengi sana wa viwango vya juu sana kutoka barani Ulaya.
Kabisa.
Na nilikuwa nazungumza na Mwinyi Zahera tukiwa Azam Studio pale, akasema ni mara chache sana inatokea DRC wanapata wachezaji kutoka nje wanaoanza kwenye vikosi vyao vya vilabu.
Okay.
Mara nyingi walikuwa wanaita wachezaji wa kutoka Ulaya, tunasema Kongo ina wachezaji wengi kutoka Ulaya, lakini si wote walikuwa na namba ya uhakika kwenye vilabu vyao. Lakini Mwinyi Zahera anasema kikosi hichi ndio kikosi ambacho walau players wengi wanatoka katika vilabu ambavyo wanapata uhakika kwenye first 11.
First 11.
Ukimgusa Yoane Wissa kwa Brentford anacheza first 11, yeye na kina Bryan Mbeumo na kadhalika.
Yeah.
Ukimgusa Theo Bongonda, zamani alikuwa Genk akaenda Las Palmas, kwa sasa yuko Spartak Moscow ya Urusi anaanza.
Okay.
Cedric Bakambu Galatasaray haanzi sana kwa sababu yupo Mauro Icardi.
Icardi.
Yes, ukimgusa Silas Katompa Mvumpa kuna shughuli pia pale Stuttgart kwa sababu yupo Serhou Guirassy kutoka Guinea.
Okay.
Similarly hapa sasa ukiwa kina Moutoussamy, Charles Pickel, akina Gael Kakuta na kadhalika, walau wanacheza kwenye vikosi vyao. Arthur Masuaku alikuwa West Ham, sasa hivi ni Besiktas.
Sahihi.
Similarly. Sasa kwa Henock Inonga ndio topic yetu ya msingi. Au tulikuwa tunawagusa tu katika ubora wao kila mmoja katika eneo lake.
Ubora wao.
Lakini unapomgusa Henock Inonga, Bwana Yusuf, probably msimu huu wa mashindano ya AFCON umekuwa positive sana kwake.
Ndio. Yeah.
Yes, miongoni mwa vitu ambavyo viliweza kuwashtua watu ni yale majeraha tu aliyopata mchezo wao dhidi ya Morocco ambao alipasuka eneo la uso wake, lakini alirejea kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya Zambia.
Morocco.
Amekuwepo kwenye mchezo wao dhidi ya mchezo wao wa mwisho ulikuwa dhidi ya Stars, alikosekana.
Yeah.
Lakini mchezo wao sasa wa 16 bora dhidi ya Misri alikuja akaingia kuchukua nafasi ya Dylan Batubinsika, ambao huyo Dylan Batubinsika anacheza Saint-Etienne ya Ligue 2 Ufaransa, lakini alikuwa hawezi kuanza double na mwenzake anayecheza ligi kuu ya Ufaransa kwa maana Chancel Mbemba, badala yake Henock Inonga.
Misri. Ufaransa. Chancel Mbemba.
Kwa hiyo Nini ambacho alikitazama mwalimu Sébastien Desabre? Nini ambacho msaidizi wa Sébastien Desabre, kocha wa zamani wa TP Sangle Ba Mazembe, Pampile Miayo, ambaye hata pale Mazembe kwa hivi sasa ni kocha msaidizi chini ya kocha Msenegali Lamine Ndiaye.
Mazembe. Yeah.
Nini ambacho alikuwa anakitazama kwa Inonga ni engo ya kiufundi. Tunaongelea ile technical aspect. Anaongea mambo ya kiufundi ambayo anaona kwa Henock Inonga Baka. Ndio maana alikuwa anaanza kwenye kikosi cha Leopard. Kati ya wachezaji 11, 10 wanacheza nje ya bara la Afrika, yeye wa 11 ndo anacheza Afrika. Kwa hiyo kuna mashindano ambayo unahitaji moment chache tu kwenda sokoni.
Yeah.
Kuna World Cup, kuna mashindano ya bara husika labda Euro, Copa America, AFCON na kadhalika. Kuna mashindano ya ngazi ya vilabu ya kimataifa, kwa mfano UEFA Champions League, Europa League, CAF Champions League, CAF Confederation.
Kimataifa. Federation.
Yaani ni mashindano ambayo Bwana Yusuf
Yeah.
ukifanikiwa tu ukakliki hata kwa dakika kadhaa za kila mchezo. Yaani hauhitaji mwanangu dakika 90 kuonyesha watu ulichokuwa nacho. Wewe ni striker umecheza dakika 10 umeweka.
Umeweka.
Game hiyo iliyofuata umepewa dakika 20 umeweka chuma 2. Game iliyofuata umecheza si dakika 40 umeweka chuma. Yale mabao manne tu yanakupeleka mjini. Mfano ni Karamoko Sankara.
Yeah.
Aliitwa Ivory Coast kwenye kikosi cha awali pamoja na hawa kina Pacome Zouzoua.
Chawali, okay. Pacome Zouzoua, yeah.
Lakini kikosi cha mwisho ikaonekana wanaume waliopo pale kwenye eneo la juu akina Jean-Philippe Krasso, Christian Kwame Kofi, Jeremy Boga, Sebastien Haller, si ndio?
Boga. Nicolas Pepe.
Hapa tunaongelea mastriker, Pepe yule ni winga.
Maseka, okay.
Pale juu sasa mpaka mwishoni wanasema kijana anaweza akapenya kwa kizazi cha hawa vijana wadogo ni Karim Konate kwa sababu anacheza Salzburg.
Kuna.
Ukaona akina Karamoko Sankara nje, akina Vinyoni Otro, vijana ambao hata kwenye michuano ya CHAN walicheza. Lakini Karamoko Sankara bado ni gumzo tu kwa sababu michuano ya CAF Champions League amewasha, ana bao 4 na assist 1 akiwa na ASEC Mimosas. Kwa hiyo wakati mwingine huwa tunahitaji mashindano ambayo yanakwenda mbali zaidi katika engo ya kutazamwa ili ya kutambulisha.
Ili ya kutambulisha.
Kwa hiyo Henock Inonga ni mfaidika wa mashindano ya AFCON. Sasa kuhusu umri wake, sijui kwenye makaratasi unasomaje, sijui 27, 28, lakini umri wake ni chini ya miaka 28 unavyoonekana, kama sio chini ya miaka 30.
28. Yeah.
Ambapo kwa soka la Kiafrika it's obvious, si mara chache, si mara nyingi sana ukaona players wanapatikana wakiwa katika umri mdogo katika performance ya juu.
Okay.
Performance ile akishaionyesha tu katika umri wa miaka chini ya 25, wanapata mara nyingi malisho kwenye vilabu vikubwa sana barani Ulaya ama Afrika, zile grade A, kina Ahly, kina Wydad, kina Mamelodi na kadhalika.
Kwa sasa ni tetesi tu kwamba FAR Rabat na Al Ahly wanamuhitaji.
Yes.
Kwa kuangalia kikosi cha FAR Rabat na kwa kuangalia kikosi cha Al Ahly, wapi ambapo unamwona Henock akienda anaingia kwenye kikosi moja kwa moja, ama kama sio moja kwa moja basi anaweza akapata nafasi?
Naam.
Nimekuuliza hivi kwa sababu tayari Simba Sports Club walimtoa mchezaji wao ambaye ni Luis Jose Miquissone kumpeleka Al Ahly, lakini mwisho wa siku hakupata nafasi.
Naam. Very sure.
Sasa hivi karudi, bado anajitafuta. Sasa ili wampeleke mchezaji ambaye ataenda kucheza, hata wao wakikaa atasema yes, huyu ametoka Simba, kama Samatta alivyoenda TP Mazembe. Unaona kwa vikosi hivi viwili FAR Rabat na Al Ahly, wapi ambapo Inonga akienda tu unaona kabisa ana asilimia kubwa akaingia katika kikosi?
Yes, afu tuweke sawa. Sio kwamba Simba walimtoa Luis Miquissone kwenda Ahly.
Yeah. Yeah.
Biashara ilifanyika. Baada ya performance nzuri ya Luis Miquissone, ilibidi wamuuze kwa lazima kwa sababu fungu laloingia sio dogo, Bwana Yusuf.
Okay. Wamuuze.
Sasa kujua atakwenda kucheza wapi na atakliki kwa wakati,
Yeah.
mara nyingi ni mwalimu wa klabu husika anaona nini na player ana provide kitu gani.
Okay.
Unakumbuka wakati Msuva anatoka Yanga kwenda Morocco, alikwenda klabu ya kawaida tu ambayo haisumbui sana kwenye ligi ya Morocco, Botola.
Yeah.
Hawa ni Difa Hassan El Jadid.
Jadida, okay.
Difa Hassan El Jadid haikuwa ni timu ambayo itaishtua Afrika ama itaishtua Tanzania kwamba ameenda pale. Kilichoishtua Tanzania ni kwamba amekwenda kwenye ligi top 2 ya ligi bora Afrika, Botola ya Morocco, kwamba ameenda kwenye timu inayoshiriki Botola Pro League.
Watu wa
Lakini alikuja akaenda Wydad Athletic Club. Watu wakajiuliza vipi bwana Msuva amekwenda Wydad ile yenye kina Ayubu El Kaabi na kadhalika.
yeah.
Lakini aliprovide alichoweza kukifanya.
Na ilifikia hatua alikuwa ni mchezaji muhimu kwenye kikosi kwa staili yake ya kucheza, kwa namna ambavyo anaingia kwenye mifumo ya walimu kwa usahihi.
Okay.
Walikuja kushindana tu kwenye maeneo ya mahesabu ya kifedha.
Mahesabu.
Hapa tunaishije bwana, sikiza, endelea na safari zako na mimi na safari zangu.
Sahihi.
Lakini kwa maana ya Henock Inonga Baka ikitokea akahusishwa na vilabu kama hivyo viwili, yeyote ambaye atafanikiwa labda kumsainisha kama itatokea sahihi, nafikiria kote anaweza akacheza kulingana na mwalimu anahitaji nini kwa wakati huo. FAR Rabat yuko Nasreddine Nabi ndio kocha mkuu, anaweza kuwa anamfahamu kwa sababu amefundisha ligi ambayo Inonga anacheza.
Kocha mkuu. Yeah.
Inaweza ikawa rafiki zaidi kwake, hasa ukipiga mahesabu hata Bernard Morrison amekwenda pale. FAR Rabat wanafanya biashara nzuri sana na vilabu vya Tanzania.
Biashara.
Ukimwangalia Ayubu Lakred ametoka pale.
La
Hiyo sio kwamba inaweza ikawa ni kanuni kwamba haibadiliki kama area of circle, kutafuta eneo la duara kwamba utasema tu ni pi r square. Lakini tunaongelea kwa maana ya uhusiano ambao umekuwepo.
Yeah.
Sasa kwa Ahly unaweza ukaangalia labda caliber defenders ambao wako Ahly na wengine amekutana nao kwenye AFCON tena kwenye mechi ya 16 bora.
Mr. Bora.
Ahly wana watu watatu kwenye eneo lao
La ulinzi.
la ulinzi, hasa kwenye defenders wa kati, si ndio?
Okay.
Lakini mara nyingi utaona anacheza Mohamed Abdel Monem, utamuona mara nyingi anakuwa Yasir Ibrahim El Hanafi. Hawa ndo mara kwa mara ambao wamekuwa machaguo ya mwalimu.
Mwalimu.
Unamuongelea Marcel Koller, hata alivyokuwa Pitso Mosimane na kadhalika, tofauti na kizazi kile cha kina Badri Benoun na kadhalika.
Sahihi.
Lakini anakwenda kupenya kwenye kikosi kile, unajiuliza mahitaji ya timu yao kwa sasa. Je, anahitaji defenders wa kaliba ya Inonga? Na kwa miaka nenda rudi, umeona Ahly eneo lao la kati wanatumia defenders wengi kutoka ukanda wa kusini ama ni wa nyumbani. Utagundua wengi ni wa pale pale na wengi wanapata nafasi ya kuitwa kwenye kikosi cha mafarao cha Egypt.
Pale pale. Egypt.
Kwa hiyo binafsi mimi ninavyoona, sehemu ambayo anaweza akawa na uhakika sio wa moja kwa moja, lakini walau kupata game time nzuri, unaweza ukaona labda ni FAR Rabat, kwa sababu FAR Rabat ni mabingwa watetezi wa Morocco na wako katika mrengo wa kusuka kikosi chao. Nasema pale ni eneo ambalo mara nyingi players wanapata nafasi, kwa sababu utajiuliza Bernard Morrison ambaye alionekana ndo anamalizia malizia Simba na Yanga, lakini ameitwa pale, ni majeraha tu ndo amemweka nje kliniki kwa ajili ya kujitibu, lakini ni timu nzuri ambayo inaweza ikakupa nafasi ya kucheza mara kwa mara.
Yeah. Sahihi.
Although kitu ambacho kinaweza kikakosekana kwa FAR Rabat, sio timu ambayo iko regular kwenye mashindano ya kimataifa.
Ya kimataifa.
Yaani haitokei mara kwa mara kama unavyoona labda Wydad, unavyoona RS Berkane, unavyoona Raja, na hata wakitokea, hata msimu huu umekuwa shahidi, hawako katika performance nzuri na hawapo hata kwenye hatua ya makundi.
Hawapo. Sahihi.
Wakati wao ndio walikuwa mabingwa msimu uliopita. Waliofuatia kina Wydad bado wako kwenye michuano.
Wapo.
Kwa hiyo unaweza ukaona kuna faida na hasara unapohitajika na vilabu vya aina hii. Unapima, je, ile appearance yako kwenye mashindano makubwa ya kimataifa utaipata ama utaamua kuvuna fedha? Unatazama katika eneo hilo. Ni sawa na sasa hivi hata Ulaya kuna players wameshaondoka Ulaya, kina Neymar, kina Kalidou Koulibaly, kina Edouard Mendy, kina Firmino. Wamechagua kitu kimoja. Naweza kuwa labda mafanikio nilishayapata ya ngazi ya klabu hasa kimataifa kama Champions League na kadhalika, lakini nakwenda kuvuna sasa fedha.
Fedha.
Je, Henoki yupo kwenye mrengo upi?
Yeah.
Mafanikio bado hajayapata, hajavaa medali labda ya ubingwa wa Champions League wala shirikisho, hajavaa medali ya Super Cup ya Afrika. Lakini kuna mengine sasa, naweza nikawa sijavaa medali kwenye upande wa uwanjani, nimepambana, lakini naitafuta medali pia ya upande wa mfukoni. Kwa sababu mfukoni nao panahitajika medali pia.
Ili hata ukimaliza. Kabisa.
Mafanikio ya mfukoni pia yakoje? Kwa hiyo nafikiria kwa Henoki kuhusishwa tu huko, result yake kubwa ni mashindano ya AFCON na kile alichokiprovide kama defender wa kutumainiwa. Ukitaja defenders 25 ambao amekuwa na usahihi mzuri wa passing, coverage nzuri, interceptions, sijui recoveries na kadhalika, Inonga anaingia. Kwa hiyo anapenya katika eneo hilo kwa sababu ya michuano hii ya AFCON. Na haitaishia hapo. Kwa hiyo usione tetesi sio tu hizo Ahly sijui FAR Rabat. Utaona atahusishwa na timu nyingi sana, hata nyingine za kuwa falme za Kiarabu huko, kwa sababu ya kitu ambacho amekionyesha. Huwezi ukawa umecheza kwenye kundi moja na Zambia Patson Daka, akina Lameck Banda, sijui akina unaongelea Lubambo Musonda, akina Fashion Sakala, umecheza na Stars akina Samatta hawa akina Msuva, umecheza na Morocco ina En-Nesyri ndani, Azzedine Ounahi ndani, Ziyech ndani, kiwango kile tu, alafu umekuja kucheza na Misri sasa yenye kina Mohamed Mustafa, kina Mohamed Trezeguet sijui na kadhalika.
Banda. Mata. Mustafa.
My friend, kwa kiwango hicho na umeperform vizuri, timu yako imefika robo finali. Ile tu robo finali mzee wangu ni chapa kubwa tu kwa player, kama wakala wake anakuwa anafanya kazi usiku na mchana. That's all bwana Yusuf.
Nimejaribu kupita mtandaoni, kwenye mtandao wa Instagram nimeona watu wamekuwa wakijadili, hususan hata mashabiki wakubwa ambao pia wanachama tunaona kwenye vikao vya Simba wanasema kwamba sio sahihi sasa hivi kumwachia Inonga.
Yes. Yes.
Wengi wanalalamika tena, wanatoa shutuma kabisa kwa viongozi wasijaribu kufanya hivi. Pengine labda wape ushauri, inakuja donge nono sasa hivi lipo mezani, ni sahihi kumwachia Inonga na yeye kidogo akatengeneze na yeye CV yake, Simba ingie sokoni, au sio sahihi, unaweza ukampoteza afu mwisho wa siku mambo akawa magumu bwana.
Na pia hapo tuweke sawa, inaweza kuta wajumbe hawatoi shutuma, tuseme labda wanasisitiza ama wanatoa ushauri ambao waweza kuwa una manufaa kwa timu yao.
Okay. Ushauri.
Lakini nikwambie tu kitu kimoja bwana Yusuf Katalambula, miongoni mwa vitu ambavyo wafanyabiashara wanapenda kuviona ni kitu ulicho import unakiboresha ili uexport.
Ndio. Okay.
Yaani maana yake tulinunua tukaingiza kwenye makabati yetu, tumeproduce kitu gani pale kwenye kiwanda kutoka kwenye kile tulichokinunua na kinaenda kufanya resell, kinakwenda kufanya biashara nyingine.
Makabati yetu.
Manake inapendeza kwenye nyakati hizi ambazo soka ni biashara.
Biashara.
Usiishie tu kumnunua mchezaji afu ukakaa naye kama Francesco Totti Roma ambaye alicheza maisha yake yote, sijui Steven Gerrard, sijui wachezaji kama kina Raul Gonzalez ambao hata yenyewe tu ilifika hatua Mourinho alifika pale akachana naye akaenda Schalke 04.
Okay.
Casillas wakachana naye akaenda FC Porto. Kwa hiyo ile soka la zamani kwamba chama moyoni limeondoka muda mrefu sana. Ndio maana Mayele kawasha. Kuna wazee hawakuamini kwa sababu waliamini soka leo ishakuwa timu yako, watu wanakupenda ubaya. Yuko Pyramids leo hii. Si ndio?
Yeah.
Kuna mtu alifanya vizuri kama Chama aliondoka akaenda Berkane.
Chama.
Okwi ilifika muda aliondoka.
Aliondoka.
Ngasa aliondoka. Kaseja kipenzi cha Simba alicheza mpaka Yanga. Kwa hiyo maisha ya soka ndo yalivyo. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo ni kauli ya rais wa Real Madrid, engineer huyu ni civil engineer, Florentino Perez alisema in football nothing is not for sale, hakuna kisichouzika.
Yalivyo. Yeah. Perez.
Kwa hiyo dau limekuja nono, una compare miaka aliyecheza, muda uliokuwa naye, kiasi ulichomnunua, ukimultiply pale ukaona nikifanya multiplication na division, mbona mambo yanakuja, mbona muda tuliomtumia ametufaidisha na pia kifedha atatufaidisha.
Faida ipo.
Watu wanauza, unaenda sokoni unaleta chuma kipya.
Chuma kingine.
Kujua utaleta chuma kipya bora kiasi gani, hilo sasa ni swala lingine. Henock Inonga ukitaja defenders watatu bora wa ligi yetu kwa vitu vingi, yani nje ya takwimu, nje ya facts zingine, kwa maana tu ya experience yake, uwezo wake ndani ya uwanja, governing yake, anafanya utawala ndani ya kiwanja, mambo mengi ambayo anaweza akakupa technically, tactically. Nafikiri Inonga ni top top defender. Yaani ukiongelea kina Ibrahim Bacca, kina Mwamnyeto hawa,
Mwamnyeto,
ukiongelea kina Kennedy Juma, si ndio?
Kenneth Juma. Yeah.
Inonga anaingia kwenye kundi la madefenders ambao ni top. Simba wanatamani kuwa naye, lakini pia wao kukutana na biashara nzuri ya defender. Niliongea na nyie siku ile, biashara ya defenders inafanyika kwa ugumu sana.
Sana.
Ukiona unafanikiwa kumuuza defender, my friend, kama unaweza kuchukua pesa chukua.
Kama unaweza kuongeza maslahi kwa kiwango cha juu, muongezee maslahi ubaki naye. Kwa hiyo unapokuwa na top defender kama Enoch Inonga, wewe unaweza ukaangalia mawili. Kuwa naye anivushe kwenye nyakati ambazo namhitaji. Kuna hatua ya knockout ya michuano ya Afrika, sio?
Yeah.
Unajua wanakuambia miongoni mwa vitu vinaweza kufanya ukawini vikombe, sio tu strikers. Watakufungia mabao. Nani analinda yale mabao? Nani analinda bao moja ulilofunga ili timu ivuke kwa bao 1-0 ivuke?
Umenikumbusha story ya Napoli na defender wao Kalidou Koulibaly.
Naam. Kalidou Koulibaly, yes. Na of course.
Ilikuja hela nyingi, mwisho wa siku wakaiacha, baadaye akaja kumuuza kwa hela ndogo. Hivi pale alikuwa amefeli.
Sio kwamba wamefeli. Wao walicheza na target.
Okay.
Sasa angalia kilichotokea. Walikuwa wanatamani kuwini Scudetto, ubingwa wa Italy.
Yeah.
Lakini wanamuuza anakwenda kule, walimreplace na watu wawili. Mtu mmoja anaitwa Amiri Rahman pamoja na Kim Min-jae kutoka Korea Kusini.
Kim Min-jae. Yeah.
Lakini imagine hao ndo wamekuja kushinda ubingwa wa Scudetto na sio Koulibaly.
Sio Koulibaly.
Yes, kwa hiyo Koulibaly nafikiri alikuwa anacheza na Juan Jesus, defender mmoja wa Brazil. Kwa hiyo unaweza kuwa unatamani kubaki na defender fulani kwa sababu unaona huyu ndo atatufikisha nchi ya ahadi, asiuzwe. Lakini ile once tu unapofanya biashara ili waje wengine wenye njaa kama yeye alivyokuwa, ndo akakufikisha kwenye nchi ya ahadi. Si ndio bwana?
Yeah.
Inatokea sana mara kwa mara. Kwa hiyo wewe uko unaweka mizani yako, unaitaka fedha, uboreshe kikosi, utawaleta kina Inonga wengine, lakini huwapati kirahisi. Defender ambaye anacheza AFCON national team yenye players wengi kutoka Europe, umpate 100% kwenye kikosi chako inaweza ikawa ngumu. Ama umuuze upate fedha uendelee kufanya shughuli zingine ndani ya klabu kama za usajili wa wachezaji top. Kwa hiyo mara nyingi unachoweza kuwashauri, kwa sababu Simba mimi sioni kama ni timu ambayo imeshajiondoa, ipo kwenye zile timu ambazo zinasema tukifika tu hatua ya makundi na robo inatosha. Ni timu ambayo sasa hivi inatazamwa kwenye kucheza fainali ya Afrika kama walivyofanya ndugu zao Young Africans kwenye shirikisho.
Finali. Shirikisho.
Ni timu ambayo inawazwa kucheza nusu fainali ya CAF. Sasa wakati mwingine moja ya vitu vinavyozishusha hizi timu katika dreams zao kutimia ni pamoja na kufanya tu biashara ya players ambao ni nguli kwenye kikosi. Wakati mwingine inaweza kuwa faida ya kifedha, lakini ikawa hasara kwenye eneo la tunataka tuvuke kwenye maeneo makubwa sasa, tufike kwenye nusu, ili ukifika kwenye nusu utapata wawekezaji wengine wapya wataipenda timu yako kutokana na brand yake inafika mbali.
Sahihi.
Utanunua mabeki wa viwango vya juu kabisa. Yes.
Huyo ndo Godlisten MURO amechakata ama ameweka sawa kile ambacho kinaendelea. Wengi wamekuwa wakidhani kwamba ni kama imeshakamilika. Hizo ni tetesi na sisi tunazielezea kutokana na kile ambacho tumekiona. Lakini kubwa zaidi pia tumeangalia kauli ya meneja habari na mawasiliano Ahmed Ally. Yeye kasema ni tetesi na sisi tunabaki kusema ni tetesi. Kwa hiyo tuendelee kufuatilia Data Sports ili tuweze kujua kama je yatatimia ama hayatatimia. Jina langu ni Yusuf Katalambula, nilikuwa naye Godlisten MURO. Mpaka wakati mwingine tena.